Wateja waje, wateja waje, wateja waje, wateja waje. Hey, garuka. Hey, kuja nichachue kidogo, mtu akija hapa nimejipanga.
Hodi mtaalam.
Kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Hey, piga reverse. Kinyume nyume. Kinyume nyume, kinyume nyume. Kinyume nyume, kinyume nyume. Karibu binadamu, karibu.
Shikamoo mtaalam.
Karibu binadamu, shida yako nimeshajua. Binadamu, shida yako nimeshajua binadamu. Hapa matatizo yako yote imeisha. Matatizo imeisha.
Nashukuru sana.
Matatizo imeisha.
Imeisha.
Ngoja nisikilize wakuu anasemaje wakuu. Kuna uzito hapa, kuna uzito, kuna uzito wakuu. Wape wakuu chochote hapa. Hapa kuna mambo mazito lakini yameisha. Hey, Mama Yeyo, una madharau na wakuu?
Mtaalam. Hapana mtaalam.
Eh.
Ndio kiasi nilichokuwa nacho.
Wanataka noti wakuu.
Sawa mtaalam, jambo langu likishafanikisha tu nitahakikisha nimekupa hata milioni 10. Hata milioni 10 nipo tayari mtaalam.
Nirushie hapo kwanza, nirushie tuendelee.
Mtaalam, nipo tayari. Mimi hela ninazo nyingi.
Nirushie tuendelee na kazi, nirushie nikutajie namba hapo.
Ninazo hela nyingi.
Wakuu hawataki hii. Sema hawataki.
Weka namba ya simu mtaalam.
Mama Yeyo, hii kiasi yote ni yangu.
Niambie mtaalam. Ya kwako mtaalam, nataka mambo yangu yafanikiwe kwa wakati.
Oh, nimekupenda utafanikiwa hatari. Shika mama Yeyo.
Niko vizuri?
Hata hii uliweka huku hii kidogo hii haina shida, wakulungu watavuta nayo fegi.
Niko vizuri. Hakikisha mtaalam nimefanikiwa.
Sasa eleza shida yako, nimeijua lakini eleza.
Mtaalam, shida yangu iko hivi. Nina mwanaume wangu mtaalam. Ninampenda. Amenikaa hapa. Sasa nataka mtaalam, kokote atakapoenda hapa. Atakaporudi hapa. Akikatiza katiza kona asione chochote.
Akusikilize wewe.
Anione mimi jinsi nilivyo na kila kitu.
Sasa mama Yeyo, tulia kwanza. Na kufanyia dawa huyo baba akila chakula chenye chumvi anakukumbuka.
Ehe.
Akila kitu chenye sukari anakukumbuka. Akinywa maji anakukumbuka. Akilala anakukumbuka. Hela zake zote akupe wewe, ndo utampangia afanye nini.
Hayo ndiyo maneno.
Hata muona mwanamke mwingine duniani ni wewe Santana.
Hayo ndo maneno mtaalamu.
Au ni mkaange hapa sasa hivi uone.
Mkange na ngoja nikuonyeshe.
Ngoja kwanza niangalie hapa kwenye dira langu sasa hii yuko wapi? Dada, mume wako anakula bata. Ana kibunda.
Acha basi mtaalamu.
Hey, anaye kibunda anakula bata balaa na wanawake na wafyagia wote.
Fanya kabla hajaenda kokote.
Ongeza hela kidogo.
Mtaalamu, mwanaume mwenyewe.
Ongeza hela kazi iende.
Huyu hapa mwanaume mwenyewe.
Ongeza kwanza hela.
Hey!
Sasa umekuja na nguo yake?
Mtaalamu, mambo ya nguo tena.
Ujaja na nywele yake?
Sijaja na kitu chochote zaidi ya picha yake.
Kucha?
Sijaja na chochote. Sijaja na chochote.
Picha yake unayo?
Picha yake ninayo. Ninayo. Huyu hapa.
Ah, unayo kwenye simu, utanitumia WhatsApp.
Huyu hapa. Handsome boy. Anatisha. Anatisha. Hey.
Wewe una picha nyingine?
Anatisha. Unafanya iwe hapa mwingine. Anatisha. Mzuri eh?
Una nyingine? Ni huyu?
Huyo hapo. Mzuri eh?
Wewe.
Wewe mwenyewe umemkubali.
Wewe.
Wewe mwenyewe umemkubali.
Mbona ni boyfriend wangu? Wewe mbona ni boyfriend wangu umshike vipi?
Boyfriend wako?
Newi.
Na wewe mganga una boyfriend?
Ah, umeona mimi sina hisia, umeona mimi ni jiwe, umeona mimi ni jiwe.
Wewe mganga una boyfriend?
Sasa wewe mganga, uganga wako nini?
Mama nisikilize vizuri, kazi hapa natafuta tu hela mjini ni ya kitapeli, hatuna hata 100. Hata huyu bwana unataka umshike umweke, hana hata shilingi 10 mama.
Kwa hiyo mganga una boyfriend?
Unaona mimi ni jiwe?
Kwa hiyo mganga ulikuwa unanidanganya.
Unaona mimi ni jiwe?
Kwa hiyo mganga, pesa zangu nilizokutumia unanilipa ama unilipi?
Nimekwambia hivi. Unaona mimi sina hisia.
Unanirudishia ama unirudishi?
Dada, nitakugeuza sasa hivi hapa chujio.
Mganga, tusitafutane maneno. Kama wewe ni feki, mimi ndo yule mtaalamu.
Bwanangu mimi uje umloge.
Mganga.
Alafu mimi ni tapeli nambari 1. Mama.
Nashangaa mganga umeseti nywele, mganga umevaa siriri ya pinki, mganga umetega mapaja kwenye vikoba, mganga gani wewe?
Mama.
Mganga, nirudishie pesa zangu.
Dada, chukua simu nenda kabla.
Mganga, nirudishie pesa zangu.
Kabla sijaenda Wakulungwa.
Nirudishie pesa zangu.
Wakulungwa.
Nirudishie pesa zangu.
Wakulungwa. Dada kwanza huyu baba ni bwanangu, alafu unakuja unasema kwamba unamloga bwanangu.
Pesa zangu. Una uganga gani wewe? Una uganga gani wewe mganga?
Kwa nini ulikuja?
Mganga gani wewe? Kwa hiyo unaishi hapa kutapeli watu. Pesa zangu unanipa unipi?
He.
Okay, pause.
Na uzuri wa Swahili
Pause hapo pause hapo, usibadilishe wala usiache kitu, si ndio? Kuna sehemu usihamishe chochote. Kuna sehemu ulisema kwamba mtapiga simu, mtampigia au hiyo imecancel.
tunai cancel. Kwa hiyo hapa namalizia kumwambia hivi, uzuri wa Swahili alisema pesa ikienda kwa mganga hairudi. Sasa mwisho wa siku naanza kuongea kama kiganga ganga hivi. Unaogopa. Alafu unakimbia unasema mganga kweli nini huyu? Umeelewa eh?
Okay, stand by serious, take two and action.
Mganga, pesa zangu unanirudishia unirudishi?
Dada, umenichukulia kwanza hiyo hela.
Chonde chonde, pesa zangu unanirudishia unirudishi?
Hiyo hela imetoka kwa bwanangu umeleta kwangu.
Mganga, nitakupakua pakua, nitakupika kama chapati.
Na Waswahili walisema pesa ikienda kwa mganga ikirudi. Sasa ngoja nikuoneshe miujiza.
Mganga kweli.
We, nisitapeli mjini hapa. Huyu baba leo namnyonga na mto. Ui, baba ni muhuni, ni malaya. Amenikomesha. Ngoja niondoke hapa nikampiga huyu, ataenda kunitangaza kila mahali kwamba mimi sio mganga. Huyu baba ndo muhuni namna hii. Tanitambua leo.